Tumesikia story watu ambao wanafanya mazoezi, kama nilisikia Harmonize sijui anakula kuku watatu wangapi? Wewe unakula kuku wangapi peke yako?
Mazoezi sio kula chakula kingi kwa wakati mmoja. Mazoezi ni kula mara kwa mara, ndio unajenga mwili. Unaelewa? Ndio maana mtu wa mazoezi anaweza akala kila baada ya masaa 3, kila baada ya masaa 4. Kula chakula kingi kwa wakati mmoja maanishi kwamba ndo una gain. Yeah. Kwa hiyo siwezi kuambia nakula kilo ngapi kwa sababu sili kwa wakati mmoja.
Bana, hongera, nimeona kama kuna tuzo fulani umeiposti eh? Ni ya wapi ile?
Kwa nini unasema tuzo fulani? Maana hujafuatilia.
Nimefuatilia ila sasa uzungumze wewe mbele ya watu wengi.
Ni tuzo za Magic Vibe ziliandaliwa hapa hapa Tanzania, hapa hapa Tanzania, lakini iko vizuri, iko poa.
Yeah. Unajisikiaje? Ehe, zungumza kidogo kuhusu hizo tuzo na kwa ajili ya mashabiki zako.
Tuzo si unajua tuzo zinasaidia kutufanya tuendelee kupambana, kutupa hasira, kutupa challenge, unajua. Kama kuna mwenzio amechukua mwaka huu na ukachukua mwakani, unajua tayari una competitor ambaye anakuja kwa ajili ya kuweza kuchallenge. Kwa hiyo inazidi kupa hasira kuendelea kufanya kazi. Kwa tuzo siku zote zinatumotivate sisi kuweza kufanya vizuri zaidi.
Usiku wa leo unawaahidi nini mashabiki zako?
Mimi leo sigombani, nimekuja tu kuwaangalia ndugu zangu ambao wanagombana. Kama nilivyokuambia, mimi naweza nikachukua mwaka uliopita, leo nachukua mwingine, mwakani tunakutana tunapambana. Kwa lazima uangalie wenzio wanaokuja wana kipi ili muweze kuungana kuweza kutengeneza na kwenda kuweza kuendelea kulipigania game letu, si unaelewa?
Kwa hiyo unawapa nafasi watu.
Sio kwamba nawapa nafasi, ni wakati wao, kila mtu ana wakati wake. Kama leo wameingia maana yake ni wakati wao, lakini sijasema nimempa nafasi mtu.
ISARITO, umekuwa ni msanii wa kiume ambaye unafanya vizuri kwenye industry ya Tanzania.
Ndio.
So unahisi wasanii wengine wa kiume ni kitu gani ambacho labda wanakimisi zaidi? Tumeona wewe ni msanii ambaye wigo wako sasa hivi ni mkubwa. Tumeona hata zile tuzo ambazo zilichukua juzi ni tuzo ambazo zilianzishwa Marekani ndio zimekuja Bongo, tuseme kama East Africa nzima zilikuwa zinahusisha zile tuzo, na umekuwa ni msanii pia ambaye unafanya vizuri zaidi. Unafikiri utofauti wako na wasanii wengine upo vipi wa kiume?
Ni kuwa mimi kujitambua, kujua ISARITO ni nani. Ukishajitambua kwamba wewe una vitu gani ambavyo wenzio hawana, katika hivyo vitu ndio unavitumia. Siwezi kuvisema, lakini kujitambua, si unaelewa mtu kishasema kujitambua. Mfano wewe mwandishi wa habari hapo ukimwangalia na mwingine, unajua mwingine ana nini ambacho unatakiwa uongeze, unaelewa? Labda wewe maswali yako ni mazuri zaidi, labda maswali yako ni mafupi ila mazuri, wengine wana maswali marefu labda mazuri ila marefu. Kwa unajua ili nisimchoshe mtu, ngoja nijaribu kutengeneza maswali mafupi afu mazuri. Kwa hiyo tofauti ni vitu vidogo ambavyo inakuwa ni siri yako, kwa sababu ukiendelea kuviweka hautakuwa tofauti tena na wengine, si unaelewa?
Bana, asante.
Na pia la mwisho, karakta yako imekuwa ni karakta ambayo zamani kuna una act kwenye kupigana, lakini watu wakakuswitch, sema mara kuswitch ukaingia kwenye mapenzi zaidi na kaa unaua sana. Unafikiri kwamba kuingia kwenye hizi sini za kwenye movie za mapenzi unahisi labda ulichelewa?
Hakuna leo ni switch wala sijachelewa. Kila character ambayo unaipokea unatakiwa uifanye vile ambavyo wenyewe character inataka. Kama kwenye Jua Kali imemtaka Luka au Chachi Boy, kijana wa kawaida ambaye hajui ngumi, hajui chochote, basi nitakuwa. Ukiona zingine napigana, unajua character imenitaka mimi nipigane. Ndio maana nitaingia mazoezini, nitajenga mwili mradi niweze kufikia zile sifa ambazo character anatakiwa awe nazo. Kwa hiyo kwenye kila character ambayo mhusika anakuwa anamvaa, sio kwamba inatakiwa awe hivyo. Ndio maana kunakuwa na maandalizi kwenye kila character ambayo unakuwa unamvaa.
Na pia ugumu gani ambao unaupata kwa wasichana? Tumeona una act sana na bidada ni mzuri na wewe nahisi una mahusiano mengine. Unafikiri kuna kitu gani ambacho labda unakihofia pengine kwa mpenzi wako? Labda sometimes kuna baadhi ya clip zinakuwa zinasambaa sana, umeona, na mtoto yule ni mzuri, kwa kuwa labda ameshawahi labda kukushawishi labda kwa namna nyingine,
Ndio. Hakuna chochote ninachofia kwa mpenzi wangu niliye naye, kwa sababu anajua kazi ninayoifanya, alafu anajua nipo kazini. Yeah. Kwa hakuna chochote ambacho nakihofia.
Labda tumeona Jua Kali ni tamthilia ambayo ina nani sana, imekubeba sana yeye na baadhi ya wasanii wengine.
Ndio.
Nafikiri labda mkiwa location nahisi mnachelewa kwenda majumbani sometimes mnakata siku hata wiki hata siku kadhaa. Labda mpenzi wako labda kuna kitu labda anakihofia zaidi.
Ni wivu wa kawaida tu, unaelewa. Mwanamke hata iwe hujalala wiki au hata masaa mawili, kuwa na wivu na hofu ni kawaida kwao. Lakini sidhani kama ana hofu sana endapo akijua nipo kazini. Afu anaelewa kwamba nipo kazini. Inakuwa ni ngumu kama haelewi niko wapi, si unaelewa? Kwa hakuna chochote ambacho yeye anakihofia, hata kama nikipotea mwezi, as long as anajua nipo kazini.
Ni tamthilia gani ambayo labda mpenzi wako ameshawahi kukugombeza, labda mkiwa location unachelewa akakugombeza, tamthilia gani?
Yoyote ile. Zote ninazoenda. Si nimekwambia hata masaa mawili tu kuchelewa. Unajua muda mwingine unaweza kusema labda leo unaambiwa una sini 3, saa 8 utakuwa ushamaliza.
Sasa unajua mambo ya location kuna vitu vingi, mvua, kelele, nini, ukuta umeenda hadi saa 10, saa 11. Kwa hiyo gomvi kama hivyo ni kawaida, si unaelewa? Hivyo vitu huwezi kusema labda ni vinakukwamisha sana au vinakusumbua sana, unaelewa tu mwanamke.
Kwa hiyo tuseme kwenye mahusiano wewe unasumbuliwa sana.
Unaelewa? Hapana, sisumbuliwi sana, ni kawaida.
Umefanya kazi na MC Mboneke na tumeona amesogea. Tutegemee kwamba kuna msanii mwingine chipukizi ambaye utamshika mkono na atakuwa kama Mboneke.
Wapo wengi tu, sio lazima awe kama Mboneke. Wengine wanakutana nao kwenye, unajua Mboneke alikuja kama comedian, tulikuwa tunafanya zile clip wewe. Kwa wapo wengine ambao kwenye hata ambazo naziandaa mwenyewe tunavutana, si unajua kupushiana kitu muhimu sana.
Na Mboneke ilikuwa ni mkataba au labda ni makubaliano gani mlioingia mpaka mkaweza kupushiana na mwisho wa siku kila mtu anatengeneza maisha?
Kulikuwa tuna makubaliano ambayo tuliwekeana mimi na unajua pia ni mdogo wangu wa nyumbani. Kwa alivyokuja mjini ilikuwa ni kama kuendelea kumpush ni aje mjini aweze kupata hapa kushika. Si unajua daraja kilipata, ndio maana nimemwacha naye anaendelea kuendelea kupambana.
Lakini maendeleo yake unaonaje kwa ujumla?
Mazuri kwa sababu alipotoka na alipo sio kitu kidogo. Unajua kutoka mkoani kuja mjini afu waweza ukasimama unalala pa kwako, unakula pa kwako, sio kitu kidogo. Amepiga hatua dogo.
Amepiga.
Yeah.
Thanks for your time, bro.
Forward, shukrani.
Kila labda mpenzi wako labda kuna kitu labda nakukihofia zaidi.
Ni wivu wa kawaida tu, unaelewa. Mwanamke hata iwe hujalala wiki au hata masaa mawili, kuwa na wivu na hofu ni kawaida kwao. Lakini sidhani kama ana hofu sana endapo akijua nipo kazini. Afu anaelewa kwamba nipo kazini. Inakuwa ni ngumu kama haelewi niko wapi, si unaelewa? Kwa hakuna chochote ambacho yeye anakihofia, hata kama nikipotea mwezi, as long as anajua nipo kazini.
Ni tamthilia gani ambayo labda mpenzi wako amesha kukugombeza, labda mkiwa location unachelewa akakugombeza, tamthilia gani?
Yoyote ile. Zote nazoenda. Si nimekwambia hata masaa mawili tu kuchelewa. Unajua muda mwingine unaweza kusema labda leo unaambiwa una sini tatu, saa 8 utakuwa ushamaliza. Alafu unajua mambo ya location kuna vitu vingi, mvua, kelele, nini, ukuta umeenda hadi saa 10, saa 11. Kwa hiyo gomvi kama hivyo ni kawaida, si unaelewa? Hivyo vitu huwezi kusema labda ni vinakukwamisha sana au vinakusumbua sana, unaelewa tu mwanamke.
Kwa hiyo tuseme kwenye mahusiano wewe unasumbuliwa sana.
Unaelewa? Hapana, sisumbuliwi sana, ni kawaida.
Umefanya kazi na MC Mboneke na tumeona amesogea. Tutegemee kwamba kuna msanii mwingine chipukizi ambaye utamshika mkono na atakuwa kama Mboneke.
Wapo wengi tu, sio lazima awe kama Mboneke. Wengine wanakutana nao kwenye, unajua Mboneke alikuja kama comedian, tulikuwa tunafanya zile clip wewe. Kwa wapo wengine ambao kwenye hata ambazo naziandaa mwenyewe tunavutana, si unajua kupushiana kitu muhimu sana.
Na Mboneke ilikuwa ni mkataba au labda ni makubaliano gani mlioingia mpaka mkaweza kupushiana na mwisho wa siku kila mtu anatengeneza maisha?
Kulikuwa tuna makubaliano ambayo tuliwekeana mimi na unajua pia ni mdogo wangu wa nyumbani. Kwa alivyokuja mjini ilikuwa ni kama kuendelea kumpush ni aje mjini aweze kupata hapa kushika. Si unajua daraja kilipata, ndio maana nimemwacha naye anaendelea kuendelea kupambana.
Lakini maendeleo yake unaonaje kwa ujumla?
Mazuri kwa sababu alipotoka na alipo sio kitu kidogo. Unajua kutoka mkoani kuja mjini afu waweza ukasimama unalala pa kwako, unakula pa kwako, sio kitu kidogo. Amepiga hatua.